Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu. Leo ningependa tutafakari somo la Injili la Misa ya Mkesha wa Pasaka. Tunafahamu kwamba liturujia ya neno itakuwa ndefu usiku wa Pasaka, lakini basi ni kipindi cha kutembea katika historia yote, kugusa kabisa hatua ambazo wanadamu au ulimwengu ulizipiga katika swala zima la ukombozi, katika swala zima la ukombozi, kwamba kukombolewa kwetu haikuwa kazi ya siku moja, ilikuwa ni kazi ya miaka, ya karne, ya vizazi na vizazi. Na toka Mungu alipoamua kuumba ulimwengu na kumuumba mwanadamu hajawahi kupumzika, amekuwa daima akimpigania mwanadamu asije akapotea, kwa sababu lengo lake sio hilo kwamba mwanadamu apotee, bali abadilike, bali aokoke, akombolewe. Ndio maana Yesu Kristo anahitimisha, tuseme hivi, historia nzima ya wokovu wetu au historia nzima ya kukombolewa kwetu kutoka katika giza la dhambi, kutoka katika utumwa ya yule mwovu Shetani. Kwa hiyo basi liturujia ya neno ya mkesha wa Pasaka itusaidie sisi kuingia katika hiyo historia ili tuweze kuenzi tukio zima la Pasaka, kwa sababu pengine sisi hatukuwepo wakati wa wazazi wetu au mababu zetu wakisafiri katika hicho kipindi ambacho ilibidi wasubirie neema hii kubwa ya Mwenyezi Mungu, baraka hii kubwa ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kuondolewa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani. Lakini waliomba watu wengine, waliomba wazazi wetu, waliomba mababu zetu, na sisi tumekuja kufurahia matunda ya safari walioifanya wao. Lakini mwaliko kwamba hata sisi katika uwepo wetu hapa duniani leo tuweze kuendeleza hii kazi ya ukombozi, kwamba isiwepo tena nafasi ya shetani kuchukua mamlaka na kututawala na sisi kuwa watumwa wake. Isiwepo tena nafasi ya dhambi katika maisha yetu. Dhambi isitutawale tena, giza lisitutawale tena. Unapoanguka kwenye dhambi, usikubali kubaki kwenye hiyo dhambi na kuwa mtumwa wa hiyo dhambi. Jaribu kubadilika, jaribu kumrudia Mungu, jaribu kujipatanisha nawe, kujipatanisha na Mungu, lakini zaidi kuomba mara kwa mara Yesu Kristo akupe neema za kushinda huo uovu, kushinda hilo giza, kushinda hiyo dhambi, kumshinda huyo mwovu au huyo shetani kupitia ufufuko, kwa sababu kwa njia ya ufufuko sote tunakombolewa, sote tunapata nguvu na neema ya kuweza kuyashinda mabaya au kushinda giza na badala yake kuwezesha mwanga kutawala. Kwa hiyo kabisa nawatakia mkesha mwema wa Pasaka, na mfurahie basi mnapopitishwa na tufurahie basi tunapopitishwa katika historia ya wokovu wetu kupitia liturujia ya neno. Katika somo la Injili tutasoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 10. Baada ya Sabato, karibu ya mapambazuko ya ile siku ya Jumapili, Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Alionekana kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa.
Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, ninyi msiogope, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkaone mahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka wafu, na sasa anawatangulieni kule Galilaya, huko mtamwona. Haya, mimi nimekwisha waambieni. Wakiwa wenye hofu na furaha kubwa, hao wanawake walitoka upesi kaburini wakikimbia kwenda kuambia wanafunzi wake. Mara Yesu akakutana nao akasema, salamu. Hao wanawake wakamwendea wakapiga magoti mbele yake, wakashika miguu yake. Kisha Yesu akawaambia, msiogope. Nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, na huko wataniona. Wapendwa katika Kristo, tendo la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunavyosimuliwa, tusichukulie kama ukweli wa kihistoria. Kwa sababu kuchukulia kama ukweli wa kihistoria, manake unaweza kwenda ukaprove hilo lililotokea kwamba wanawake walienda, malaika alitokea na kadhalika. Kumbe swala zima la ufufuko ni swala la ukweli wa kiimani ambalo inabidi ulichukue na kuliamini kwa macho ya imani na sio ya historia kama wengi wanavyochukulia na inawawia vigumu kuamini. Kwa sababu wanapokuwa swala la imani ni kwamba halielezeki ni kwa jinsi gani, lakini lilitokea. Na wewe kama unaamini unapaswa kulichukulia hilo kama swala la imani na sio kama swala la kisayansi ambalo unaweza kwenda maabara ukwenda kulihakiki kwamba lilitokea hivi hivi hivi. Kwa hiyo tunaposoma tutasoma wainjili tofauti tofauti wanasimulia kwa jinsi tofauti tofauti ili tukio la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tunapaswa kuchukua ujumbe, na hilo ndio la muhimu zaidi, sio kama lilivyotukia, ila kama ujumbe unaotufikia kwa jinsi ambavyo limesimuliwa. Na ujumbe ambao tunaupata hapa ni kwamba Yesu amefufuka. Narudia tena, Yesu amefufuka, na huu ni ukweli, ukweli ambao ni wa imani yetu sisi wa Katoliki. Tunaposema Yesu amefufuka, inapaswa tuongeze haleluya, haleluya, kwa sababu ilikuwa tuseme haleluya kwa muda mrefu. Kwa Yesu amefufuka, haleluya, haleluya. Ni ukweli wetu wa imani ambao unatusababisha sisi kama Wakristo kuwepo hapa leo. Yesu asingalifufuka, imani yetu ingalikuwa bure, isingalikuwa na maana. Imani yetu ina maana tu kwa sababu Yesu alifufuka. Kwamba kwa kifo, kwa mateso na kifo cha Yesu Kristo, dhambi na giza havikushinda. Sababu ilikuwa ni dhambi kumtesa mtu ambaye hajafanya kosa lolote. Na kwamba kifo kingeshinda ingekuwa tena basi kwamba wema hauna maana kufanya huku duniani, wema hauna maana yoyote. Lakini kwamba yeye amefufuka, basi ameonyesha kwamba dhambi, mabaya tunaowatendea wengine hayawezi kushinda hata siku moja. Wema tunaowatendea wengine, huo ndio unaoshinda. Yesu anafufuka, na anafufuka kama anakuwa kwetu kielelezo cha maisha hapa duniani, kwamba tunapoishi tutambue kwamba siku moja tutakufa. Lakini kufa sio mwisho wa safari yetu hapa, sio mwisho wa safari ya uhai, bali ni mwanzo tu wa ile safari ya uhai wa milele. Yesu anapofufuka anaushinda mauti, anaishinda dhambi, anaishinda mauti, anashinda giza, na kwa kufufuka kwake mwanga unatawala. Katika usiku wa Pasaka kutakuwepo na liturujia ya mwanga, kuonyesha ni jinsi gani mwanga hata kama ni kidogo kiasi gani unaweza kuonekana kwenye giza. Giza likiwa kidogo hata kiasi gani kwenye mwanga haliwezi kuonekana. Haliwezi kuonekana. Yaani giza hata kadogo hivi, kagiza kadogo hivi kwenye mwanga hawezi kuonekana. Lakini kamwanga kadogo kadogo kabisa, kadogo kabisa kwenye giza, Huu mwanga unaonekana. Mwanga hata kama ni mdogo kiasi gani unaonekana popote pale. Kuonyesha kwamba wema tunaoutenda sisi hapa duniani, hata kama ni kidogo kiasi gani, unaonekana. Unaonekana. Lakini dhambi zile ambazo tunazitenda, giza hilo, mbele ya wema, mbele ya wema huwa hazionekani. Kwa hata kama wewe ni mdhambi kiasi gani, lakini kama umekumbatia mantiki ya Yesu Kristo ya kutenda wema, yale madhambi yako Mungu hana mpango nayo. Mungu anaangalia umebadilika na kwamba umechukua njia njema sasa hivi unatenda yaliyo mema, na haya yaliyo mema yanafunika giza lote. Maana giza halitawali tena. Dhambi ulizokuwa umetenda mwanzoni hazitawali tena, inatawala wema ambao umeutenda. Ndio maana hata mwivi, yule mwivi mwenye bahati aliokolewa dakika ya mwisho, kwa sababu tu dakika ya mwisho alitambua wema upo wapi na akachagua wema. Ya yote aliyofanya mwanzoni akafunikwa na ule wema. Maana ndio nilikuwa nasema kwamba mwanga una uwezo wa kulifunika giza, au mwanga ukiwa kwenye giza huo unaonekana, lakini giza likiwa kwenye mwanga huo halionekani. Halionekani. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, Kristo anashinda mauti, anashinda giza, anaishinda dhambi, anashinda kifo. Sasa ni sababu kubwa kwetu sisi waamini wa Kristo wa Katoliki kwamba kwa kushinda kwake Kristo mambo haya kunatufanya sisi tuweze kuishi kifua mbele kwa imani yetu, kwa sababu imani yetu inakuwa na maana, kwa sababu yule ambaye anayetuongoza alipitia mlolongo fulani wa maisha ambao umempelekea yeye kufika katika hali ambayo tunaisherehekea usiku wa leo ya ufufuko. Na kufufuka kwake kumetufanya sisi tuamini kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa yeye kuja na kutukomboa sisi. Na hivyo imani yetu inakuwa na maana, imani yetu inakuwa na msingi imara, kwa sababu imejengeka katika Kristo ambaye aliteswa, akafa, lakini akafufuka. Akafufuka. Sasa mwinjilisti Mathayo anasimuliaje? Anasema asubuhi ya Jumamosi, no, asubuhi ya Jumapili, lakini baada ya Sabato ilikuwa ni Jumapili, siku iliyofuata ni Jumapili. Hiyo asubuhi hiyo alfajiri mapema, wanawake wanaenda kaburini. Kwa kawaida ilikuwa ni tamaduni za Wayahudi wanawake kwenda kaburini kwa ajili ya kupaka manukato ule mwili ambao umewekwa kaburini. Na walipofika walikuwa, kwa wainjilisti wengine wanaoeleza kwamba walikuwa na wasiwasi ile jiwe nani atatusaidia kuliondoa. Lakini tunaambiwa kwamba baada ya kufika malaika alisogeza hilo jiwe akakaa juu yake. Tunajifunza nini hapa? Mambo mawili. Kwanza, wanawake kwenda kaburini na kuwa mashuhuda wa kwanza wa imani. Na pili, hilo jiwe ambalo linaondolewa na malaika wa Mungu, na kwamba sasa kaburi linakuwa ni wazi. Kaburi linakuwa ni wazi. Wanawake kwenda kaburini na kuwa mashuhuda wa kwanza wa ufufuko ni mapinduzi ambayo Yesu Kristo aliyaleta hapa duniani. Kumbuke hata Yohane Mbatizaji wakati anazaliwa yalitokea mapinduzi mengine. Katika jamii ya Wayahudi wanawake walikuwa hawana nafasi katika jambo lolote la maana, walikuwa waaminiki. Tukumbuke kwamba wakati Yohane Mbatizaji anazaliwa, aliyempa jina alikuwa ni mama yake, ni Elizabeth, hakuwa Zakaria. Zakaria alikuwa hawezi kuongea. Na Elizabeth baada ya kumpa jina mumewe alilikubali, akasema aitwe hivyo kwa njia ya kuandika kwenye kibao. Jina lake ni Yohane. Kwa maana kwamba tayari watoto hawa wawili ambao walizaliwa duniani ambao walikuwa ni Yohane Mbatizaji afu Yesu Kristo, wanaanza kuleta mapinduzi katika dunia hii. Mambo mengi yabadilike, kwamba sasa hivi mbele ya Mungu hakuna cha mwanamke wala mwanaume, sote tuna fursa sawa kuishi imani yetu na kuishi mradi ambao Mungu amemkabidhi kila mmoja wetu, ili baadaye tuweze kurudi katika ufalme wa milele, tuweze kusonga mbele katika maisha ya umilele siku moja. Kwa hiyo wanawake basi kurudi na nyuma kama wainjilishaji, wanakuwa washuhuda wa kifo cha Yesu Kristo, lakini pia wanakuwa mashuhuda wa ufufuko wa Yesu Kristo, ili wawe na nguvu ya kutoka na ujasiri wa kutoka na kwenda kumhubiri Kristo aliyeteswa, akafa, lakini akafufuka. Yesu alipozaliwa alichagua kuonekana kwa mara ya kwanza kwa watu wa kima cha chini kabisa.
Ambao ni maskini kabisa, walikuwa ni wachungaji. Naye alikuwa ni mapinduzi mengine. Angali watu walifikiri kwamba Masia akitokea, kwa sababu ni mfalme, angeonekana kwa watu wa kima cha juu, watu wa hali ya juu, lakini Yesu kwa kuzaliwa kwake aliamua kuonekana kwa watu wa kima cha chini kabisa, na kwa wenyewe waweze kupata nguvu na ujasiri wa kuweza kumhubiri Kristo aliyekuja duniani, Mungu pamoja nasi, neno aliyefanyika mwili ili kuweza kumkomboa mwanadamu. Wanawake ambao wanakuja sasa kuwa washuhuda wa ufufuko na kujumlisha na wale wanaume wachungaji ambao walikuwa ni maskini wa hali ya chini kabisa, inafanya ujumuisho kwa pamoja kwamba sisi wote wanawake, masikini, wasiojiweza, wagonjwa, nani yeyote yule katika hali yake anaalikwa kuwa shuhuda wa Yesu Kristo na mfuasi wa Yesu Kristo na kumhubiri Yesu Kristo ambaye aliteswa, akafa, akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Sote tunakuwa ni mashuhuda wa Yesu Kristo kwa sababu yeye ameruhusu hilo katika maisha yetu, katika hali zetu, haijali tuko katika hali gani. Huwezi kusema kwamba mimi sio msomi au mimi sio tajiri au mimi sio mwanaume. Wote kwa pamoja, uwe mwanamume, mwanamke, tajiri, masikini, mdogo, mkubwa, wote tumekuwa mashuhuda wa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia ubatizo wetu tunakuwa wafuasi wake, na hivyo tunaalikwa kutangaza hii habari njema kwamba Kristo amefufuka kwa ajili yetu, ameyashinda mauti, ameishinda dhambi, ameshinda giza na sasa anaishi. Kielelezo kwetu sote kwamba maisha yetu yakiwa mema hapa duniani, tutastahili na sisi katika ufufuko kuweza kuishi katika umilele pamoja na Kristo na malaika wake. La pili ambayo nilikuwa nimesema, jambo la pili ni ile jiwe. Lile jiwe lilikuwa inaonyesha kwamba ni kati ya utengano ambao ulikuwa unakuwepo kati ya watu wanaoishi na watu waliokufa, watu au kanisa dunia na kanisa la wafu, kanisa la wafu. Kuondolewa kwa jiwe inamaanisha kwamba hakuna utengano tena kati ya kanisa dunia na kanisa mbinguni, au tuseme kanisa la wafu, tunaweza kusema hivyo. Jiwe limeshakwishaondolewa, kaburi ni wazi kwamba hakuna mtu ambaye yuko kaburini na ambaye yuko duniani. Sote ni tupo katika Mungu. Sema sisi tupo katika safari ya uhujaji kuelekea kule, na wenzetu walishafika kule. Tuna kwenye mwinjilisti mwingine anasema Yesu alishuka kule kuzimu kwenda kuwainua wote waliokufa kabla yake. Ikiwa na maana kwa maana gani? Kwamba sote kwa namna moja au nyingine tunaalikwa kutambua kwamba sasa hivi kati yetu na kanisa mbinguni hakuna utengano tena. Hakuna jiwe ambalo linatutenga ambalo ni gumu kuliondoa. Lakini tutakuja kuona pia maana nyingine ya jiwe tutapotafakari Injili ya Pasaka yenyewe. Kwa sasa tubaki na hiyo hapo kwamba hakuna tena utengano kati ya wazima na wafu. Sote ni Wakristo tukiwa hapa duniani au baada ya kuondoka hapa duniani, kulingana na imani yetu na matendo yetu tunapokuwa wahujaji hapa duniani. Kama Yesu aliishi pamoja nasi na ameyashinda mauti na yuko katika ufalme wa mbinguni kwa sababu amefufuka, nasi sisi ambao ni wabatizo tunaamini katika yeye, tukitenda yaliyo mema, maisha yetu hayaishi kaburini, yanaishia kwenye ufufuko, kwamba siku moja nasi tutafufuka na kuishi katika uzima wa milele. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika mkesha huu wa Pasaka ni kwamba Yesu anawaambia wasibaki pale walipo, anawaambia waondoke waende wakawaambie na wanafunzi kwamba kuna hizi habari njema, Kristo amefufuka na amewatangulia Galilaya ambapo watamuona. Kwa hiyo sisi sote ambao tumekwisha kupata habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, hatupaswi kufunga midomo, hatupaswi kukaa sehemu na kutulia, bali tunaweza kwenda kumtangaza sasa kwa wote bila woga wowote, tena kwa ujasiri, kifua mbele, kwamba Kristo ameshinda mauti, Kristo ameshinda giza, Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya. Na anatutangulia wapi? Kwa Baba, kule ambapo anakwenda kutuandalia makao kila mmoja wetu. Sisi sote tunapaswa kwenda huko endapo tutafanya pia yale matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani kama yeye alivyofanya, na kuwa waaminifu kwa mradi wa maisha ambao Mungu ametukabidhi kila mmoja wetu. Siku moja tutakutana naye katika Galilaya ya umilele, ambapo kule tutamuona uso kwa uso. Tujitahidi basi katika maisha yetu ya kila siku kuishi kama yeye alivyoishi, ili tuweze kuwa wastahili Kumwona yeye uso kwa uso kule Galilaya ya mbinguni wakati utakapofika. Ndugu zangu katika Kristo, siwachoshe sana, nafikiri mtasikia mengi katika mkesha wa Pasaka. Niwatakie tu mkesha mwema. Yesu anasema tusiwe na hofu, tuondoe hofu kwa sababu yeye ameshayashinda ya mauti, ameshashinda giza, ameshashinda dhambi. Hatupaswi kuishi tena kama watu wa hofu. Tunapaswa kuishi kama watu wajasiri kwa sababu tuna Kristo. Kristo ambaye ni mshindi, sio Kristo wa hivi hivi. Kristo ambaye ni mshindi, na hivyo imani yetu inakuwa na maana, imani yetu inakuwa na nguvu. Tunaamini kwa sababu Kristo kweli ni mshindi na alishinda mauti, alishinda giza, alishinda dhambi, na sasa anaishi katika umilele, na huko nasi tunaelekea kwa kumfuasa kiaminifu hapa duniani tunapoishi, tukilenga kufika katika Galilaya ya mbinguni. Mungu awabariki sana na watakia mkesha mwema. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya.
Kwamba.